Pale mfanyakazi anapopata mshahara wake kabla ya tarehe 25, unaweza ukaona uso wake unafanyaje na inakuwaje. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 12. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wawili pamoja na wakurugenzi watatu wa mamlaka za serikali za mtaa. Kutoka studio, taarifa inasoma kwako na Godfrey Solwa.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi ndiye ametangaza uteuzi huo kwa niaba ya Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam.
Bwana Kisare M. Makori ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam. Anachukua nafasi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Bwana Humphrey Polepole ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Bwana Avod Mmanda Herman ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara kuchukua nafasi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Dr. Khatibu M. Kazungu ambaye ameteuliwa hivi karibuni kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango. Aidha, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ramadhani Geodrey Mwangulumbi kuwa mkurugenzi wa Manispaa ya Shinyanga. Anachukua nafasi ya Bwana Lewis Kalinjuna ambaye anastaafu kwa mujibu wa sheria.
Katika hatua nyingine, ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeteua makatibu tawala wa wilaya 27 ili kujaza nafasi zilizokuwa wazi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kustaafu. Uteuzi huo unaanza mara moja na wateule wote wanatakiwa kuripoti makao makuu ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI mara wapatapo taarifa hii.
Pongezi kwa wote ambaye amepata uteuzi. Kumbuka tu uzalendo kwanza. Kwa kutambua uhitaji wa watu wenye ulemavu, kampuni ya Clouds Media Group imeendelea kutoa msaada wa fimbo nyeupe kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa macho ambao hawakufika wakati zoezi hilo linafanyika. Gwalugano Mwakalobo ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Ni katika viwanja vya Escape One siku ya Desemba 16, Clouds Media Group wakikabidhi msaada wa fimbo nyeupe kwa watu wenye ulemavu wa macho.
Asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu
Bi Zainabu na wenzake 35 bila kujali wamepitwa na tukio la awali la ugawaji wa fimbo nyeupe, wakaona wajongee katika viunga hivi vya Clouds Media Group ili kujipatia vifaa hivyo.
Natoa shukurani wote kwa wote kwa msaada huu. Kwa hiyo sina mengi, kwa hiyo nashukuru sana kwa hali zetu tuliokuwa nazo. Tunaomba tusaidiwe sana kwa mengi, kwa mengi, nashukuru.
Pia wakaitumia fursa ya kufika Clouds Media kueleza changamoto zinazowakabili.
Ndugu zangu, tumepata ulemavu wa macho, lakini akili bado tena zinafanya kazi. Kwa hiyo tunahitaji sana kupata elimu ili tuweze kuboreka kwa mambo haya na mambo mengine zaidi.
Tatizo ni kwamba wewe unapokuwa unataka unavuka barabarani, si unamuonyesha ishara ile ili aone kwamba yule pale ni mlemavu, nimsaidie. Lakini yeye akija na kupigia hodi kubwa tu pwa, wewe kama hukupata msaada utaingia kwenye mtaro.
Clouds Media kwa sasa ipo kwenye msimu wa kusema shukrani kwa wadau wake, na huu ndo ujumbe wa mwakilishi wa Clouds kwa walemavu hao.
Tunaamini kwamba tumefungua pia mjadala wa kuona kwamba ni kwa namna gani sisi kama nchi na wadau wengine mbalimbali walioko hapa Tanzania wanaweza kushiriki kwenye kusaidia kundi la watu wasioona. Kwa nafasi ya kipekee sana na kwa niaba ya uongozi kama nilivyosema, tunashukuru sana kwa kuchukua nafasi yenu na kuja.
Awali Clouds Media Group ilikabidhi jumla ya fimbo 300 kwa walemavu wa macho. Je, mzee Tobias Liankula anazungumziaje mpango huo?
Sikutegemea katika kipindi kirefu sana kwamba walemavu tena tunaweza kupata fimbo bure kama hivi leo. Mwenyezi Mungu awajalie sana na utawala wote. Tunaomba hiki sisi kilio chetu kwa kweli kimefika na kiendelee. Clouds hoye!
Clouds oye, asante sana Clouds Media Group.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amekiri kitendo cha watendaji wa sekta ya mahakama kukosa maadili na kuweza kukwamisha utolewaji wa haki kwa wakati. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Ikiwa ni matunda ya ziara ya daa mpya iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe na uongozi wa juu wa wizara hiyo wametembelea ofisi za mkoa huo na kueleza kuridhishwa na utendaji wake. Baada ya mazungumzo yao, Dr. Mwakyembe akaeleza kujifunza mambo mengi kupitia ziara ya daa mpya, huku akikiri kuwepo kwa changamoto ya ucheleweshaji wa haki mahakamani.
Tuliangalia kwa pamoja badala ya kupeleka tu mahakamani. Nao ni tatizo la nidhamu na maadili ya watendaji wetu ndani ya mahakama.
Ili kuwezesha kupatikana haki kwa wakati, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akaahidi kujenga mahakama 20.
Kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tutajenga mahakama za mwanzo 20 ili kuweza kuongeza kasi ya utoaji na upatikanaji wa haki kwa wananchi endapo wanapopelekwa vituo vya polisi, kupelekwa mahakamani au pale ambapo wanapokwenda mahakamani badala ya kukaa mahabusu kwa muda mrefu.
Katika hatua nyingine, Waziri Mwakyembe amesema serikali inaangalia uwezekano wa kurekebisha viwango vya fedha zinazoweza kumfanya mtuhumiwa kufikishwa kwenye mahakama ya mafisadi.
Tukiona wizi sasa umeanza kuenea katika viwango vya milioni 400, 500, 600, 700, tumeanza kujadiliana kuangalia uwezekano hata wa kushusha hicho kiwango cha pesa ili tuweze kukomesha kabisa udokozi, ubadhirifu, wizi wa pesa au mali ya umma.
Asante. Manispaa ya Ilala imesema kwamba inafanya uchunguzi kwa kuchukua hatua za kisheria kwa baadhi ya watendaji wa kata watakaobainika kula fedha za uendeshaji wa shughuli za mitaa. James Liatu yeye ametuandalia taarifa inayoletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Disemba 12, wenyeviti wa mitaa wilaya ya Ilala walikutana kwenye kikao cha dharura na kuibua kile walichodai kuwa ni ufisadi wa fedha za uendeshaji wa shughuli za mitaa.
Hizi pesa mara nyingi huwa tunazisikia tu, lakini hazifiki kwenye mitaa husika kwa malengo yanayokusudiwa.
Tangu nimeingia madarakani 2014 sijawahi kulipiwa hata pango ya ofisi.
Ili kusaka ukweli wa sakata hilo, Clouds TV imezungumza na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Msongela Palela, ambaye amekiri kutoka kwa fedha hizo na matumizi walioelekeza.
Sisi huwa tunatoa hela kwa miezi mitatu mitatu kwa ajili ya kuwasaidia ofisi za kata na za mtaa kwa ajili ya uendeshaji wa ofisi kwa maana ya stationery na vile vitu vidogo vidogo.
Ili kujiridhisha kama fedha hizo zimetumika kwa shughuli iliyokusudiwa, Msongela ameahidi kufanyika kwa ukaguzi.
Na kama manispaa, maana yake ni kwamba kila mwaka pesa zile tutazifanyia ukaguzi kujiridhisha kwamba kama kweli matumizi yale ambayo yalipelekewa zile fedha ndiyo yale tu yaliyofanyika.
Ni ipi sababu inayosababisha fedha hizo kutokwenda moja kwa moja kwa wenyeviti wa mitaa?
Lakini kwa utaratibu uliopo kwa sasa ni kwamba mtendaji akiwa kama ndio mwakilishi wa mkurugenzi katika kata, katika mtaa, yeye ndio anayewajibika kupokea fedha kutoka halmashauri.
Clouds TV Habari itaendelea kufuatilia sakata hilo ili kujua hatua ambazo zimechukuliwa.
Na wewe endelea kufuatilia Clouds TV Habari ili uweze kufahamu mambo mengi mazuri ambayo yanajiri hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe leo tena ameruka kwa umbali upi, ameona nini? Nikukaribishe ungane na Jicho la Mwewe.
Ndugu zanguni, Mwewe anatoa pongezi kwa wahusika waliojenga barabara hii ambayo leo hii imepunguza foleni ya magari yanayotoka Kimara kuja Mwenge kwa kiasi kikubwa. Baada ya jicho la Mwewe kuangazia barabara hii ya Msewe inayounganisha barabara ya Chuo Kikuu na barabara kubwa inayotokea Kimara, imeona jambo ambalo kama halijakaa sawa hivi. Naam, halijakaa sawa. Jambo lenyewe ni hili, mtazamaji. Mwewe amezoea kuona kila penye daraja ni lazima kuwe na viashiria, alama ambazo zitamwonyesha mtumiaji wa barabara hii kuwa hapa kuna daraja, lakini Mwewe alipofika kwenye eneo hili hakuviona viashiria wala alama yoyote. Na baada ya Mwewe kudadisi, amegundua hata ajali nyingi zimekuwa zikitokea hapa kwenye daraja kutokana na watumiaji wa barabara kutojua kama kuna daraja.
Mwewe anatoa pole nyingi kwa wahusika waliokumbwa na ajali kwenye eneo hili, kwa kuwa hawakupata ajali kutokana na uzembe wao, bali ni uzembe uliosababishwa na watu wengine. Sasa Mwewe anawataka wahusika kurudi pale kwenye daraja na kuweka alama za kuonesha kuwa hapo pana daraja ili kuwanusuru watumiaji wa barabara hii, hususan wale wanaotembea na vyombo vya moto. Hili ndilo lilikuwa jukumu la Mwewe kwa siku ya leo. Baada ya kuonesha, anaruka zake Mwewe.
Mwewe, mimi nakutakia maisha marefu sana. Punde mimi na wewe tutakutana kwenye habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.